Bwana mtazamaji, leo ndio leo, asemaye kesho ni mrongo na asiyekuwa na mwana basi aeleke jiwe. Tunaelekea kwenye mwendelezo wa NBC Premier League msimu wa 2024-25 ambao tayari msimu umechangamka tangu asubuhi na mapema. Hapa nazungumza namna ambavyo vikosi mbalimbali vinaonyesha upinzani na hata vile ambavyo vinapoteza mchezo vimekuwa vikipoteza mchezo kwenye hali ya ubora mkubwa. Mimi ni Isike Fred Eli Capitano, nipo na Rafael Genius na hapa tupo katikati ya jiji la Dar es Salaam Mzizima, tupo maeneo ya Magomeni Mikumi, na hapa tumekuja kuzungumza na wandewa wa kulungu wa klabu ya Simba kutoka kwenye tawi la Mpira Pesa, mpira maokoto. Tunakwenda kuzungumza na nani, jina lake nani, cheo chake ni nani, atakwenda kusema ye mwenyewe, mimi nisimlishe maneno. Tunaanzia hapa, majina yako ya kitambulisho cha NIDA na hapa kwenye tawi la Mpira Pesa wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wetu wengine waliokuwa majeruhi nadhani wamerudi kwenye kikosi. Nimeona mazoezi ya juzi na jana, nimemwona Yusuf Kagoma karudi, alikuwa injury. Nimeona mtu wa Kigoma Mzamiru Yasini naye alikuwa kwenye injury karudi. Cha kwanza tumefarijika na hilo sababu tunazidi kwenda kuongeza radha ya mpira wa klabu ya Simba. Lakini la pili, Simba tumejipanga kila mechi tuhakikishe tunapata matokeo na tunawaheshimu Coast. Tumeona Coast hata kama bado hawajafanya vizuri, lakini wamesajili vijana na wamesajili wapambanaji ambao wana damu changa. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo ina damu changa kama wewe, nadhani mpira unachezwa mzuri, na kwa sababu Simba na wenyewe wana vijana kama Coast, leo watu wa Dar es Salaam na wilaya ya Kinondoni na wilaya zingine wataona mpira wenye radha zaidi, kwa sababu Coast wanatembea vizuri na Simba wanatembea vizuri, lakini mwisho wa siku Simba ndo bora, watatoka na matokeo ya ushindi.
Michezo sita ya mwisho ya Coastal, naangalia hapa naambiwa kwamba mwana Simba kashinda mara tano, Coast katoka sare mara moja. Simba alimpasua Coast 2-1, akampasua 3-0, akampasua 3 tena 1, kisha akampiga 3-0, akamfunga 2-1, alafu mwishoni ndo akatoka sare 0-0. Coastal ni mnyonge wenu ama ni timu ya namna gani? Maana mnaipiga mfululizo hapa, mechi sita hajawafunga Simba.
Kwa ligi ya sasa huwezi kusema mnyonge, na mara nyingi watu wengi tunafeli kwenye kukalili matokeo ya nyuma ukaja kuyaweka kwenye matokeo ya mechi ya sasa. Sisi wana Simba tunajua maana ya mpira ni nini. Tunasema ligi ni ngumu. Coastal Union ni timu ambayo msimu uliopita wamekamata nafasi ya tatu, Simba tumekamata nafasi ya nne, then tumeenda nao shirikisho. Lakini kutokana labda na ugeni wao hawakujipanga sawa sawa, wameenda kutolewa katika mashindano kwenye shirikisho. Kwa hiyo unapomzungumzia mtu ambaye katika msimu uliopita alikuwa juu yetu afu ukaniambia dhaifu kwa sababu tunamfunga, sisi kwa wana Simba hatuchukulii kigezo hiko. Tunawaheshimu Coast na tunajua Coast wana vijana chipukizi na Coast ni kama ni chuo, kwa sababu Coast kuna wachezaji wengi sasa hivi wako kwenye ligi kuu wanatamba, wamezalishwa na Coast. Na nadhani hata msimu huu ulivyoisha, msimu wa ligi uliopita, Simba kuna kijana tulihitaji huduma kutoka Coast ambaye ni beki wa Coast. Kwa hiyo unaposema Coast ni dhaifu kwa sababu tumewafunga mara nyingi, hilo kwetu nafasi ya lina. Tunachojua tunaenda kucheza na mtu ambaye yuko bora, na sisi kwa kuonesha ubora wetu lazima tupate matokeo dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini mwisho wa siku Simba atatoka na matokeo kwa sababu Simba ni bora zaidi ya Coastal Union, lakini sio kwa sababu Coast tunamfunga kila siku na ndo tutaenda kumdharau. Hapana, tutaingia pale tukiwa na attention kubwa, mashabiki tunalijua hilo, benchi la ufundi wanalijua hilo, wachezaji wa Simba wanalijua hilo. Mechi sio rahisi.
Umemtaja beki hapa kwa jina ni Lameck Lawi, kijana ambaye saga lake lilifika mpaka kwenye mamlaka za mpira pale kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji baada ya kuamba Simba kupeleka mkataba ambao wakisema mchezaji yule ni wa kwenu, lakini Coast nao akasema hapana, kuna mambo ya kuwekwa sawa. Mwisho wa siku kijana amebaki Coastal Union. Kwanza mmemsamehe Lawi au mmewasamehe Coast kwenye lile jambo, bado mna kinyongo wana Simba?
Kwa upande fulani, kwanza mimi binafsi namsikitikia Lameck Lawi kwa sababu bado kijana mdogo na anahitaji kuendeleza kipaji chake.
Na anahitaji mafanikio ya maisha, kwa sababu then mguu wake ndio kazi yake na ndo kalamu yake. Kwa hiyo walomfanyisha Lameck Lawi mpaka kakuta kucheza klabu kubwa Afrika, iko nafasi ya 7, klabu bora Afrika, klabu bora katika ukanda wa CECAFA, wamemshawishi watu ambao wamemkosesha riski na wamemfanya yule kijana aonekane sio lolote kwa sasa. Sababu hata Kosi anapochezea anacheza, lakini hayuko sawa sawa, kwa sababu akili yake ishakuwa tofauti. Malengo yake yalikuwa kucheza Simba, waliomzunguka wamemshawishi vitu ambavyo vya ajabu, na ndio maana kijana kapotea. La kwanza hilo, na msikitikia Lawi. Lakini la pili, sisi Simba wastaarabu na waungwana, viongozi wetu na Lameck Lawi na viongozi wa Coast wamekaa chini, wamemalizana, karuhusiwa kijana aende kucheza Coast, ndio maana tunamuona anacheza Coast. Kwa hiyo binafsi yetu kinyongo hatuna, lakini tunamsikitikia kwa sababu kapoteza bahati ambayo haiwezi kujirudia tena kwake. Nafasi yake ambayo yeye ingebidi akacheze, kasajiliwa beki ambaye Mwenyezi Mungu naye vile vile katupa baraka na nuru ya kuona mbele zaidi. Sisi Simba nafasi ya Lameck Lawi baada ya watu wachache ambao hawamtakii mema kijana Lameck Lawi kumshawishi kile kitu alichokifanya, tumeenda kumsajili Abdulrazak Hamza. Ni beki ambayo yani tunaweza tukasema Mungu kama vile katudondoshea nyota ya jaa kwa Abdulrazak Hamza, kwa sababu ukiangalia uwezo wa Lameck na Abdulrazak Hamza, Abdulrazak Hamza ni beki bora kuliko watu walivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo Lameck Lawi namsikitikia, lakini ili liwe funzo kwake na kwa wachezaji wengine. Unapokuwa mchezaji wewe na ndio unacheza mpira, hatukatai ushauri, lakini angalia unachoshauriwa ni sahihi au sio sahihi. Kuna wakati maisha yanavyokwenda, hata mzazi wako anaweza kukuita kukushauri kitu ukakipiga mahesabu, ndio mzazi kakuzaa, ukapiga hesabu, mimi hiki mzazi anachoniambia hiki sio sahihi, ukafanya cha kwako kilichokuwa sahihi kikafanyikiwa, ukamsaidia mzazi wako. Leo Lameck kapotea, Coast haiwezi kuwa sawa na Simba. Coast ni timu ambayo ya watu wanaungaunga tu, yani hawaeleweki. Lakini pale watu wanaenda kama ni sehemu ya kwenda kukitokea pale iwe kama njia ya kwenda sehemu nyingine. Lameck kashapata njia ya kuja Simba, lakini baadaye kuna watu ambao umri wao ushaenda, washakula maisha yao, washajichokea, wako dakika za mwisho, maji ya jioni kabisa, wanakaa wanamvuta masikio mtoto, wanaenda kumshawishi vitu ambavyo havifai, mwisho wa siku wameenda kumpoteza. Leo Lameck, Coastal Union inacheza, inapoteza matokeo, beki Lawi na anapoteza mwelekeo wa kucheza kwa sababu kichwa chake kikishakuwa kina mambo mawili. Kwanza kapoteza kucheza klabu kubwa ya Simba, la pili kapoteza kipato ambacho ingebidi akipate akiwa Simba, hawezi kukipata akiwa kwenye timu ya Coast. Kipato kile then kingesaidia familia yake, kipato kile kingemsaidia mwenyewe. Na angekuja klabu ya Simba, ina maana uwezo wake ungekuwa zaidi. Angeitwa national team, nimeona national team imeitwa lakini hayupo. Wakati mwanzo ni beki ambaye alikuwa anaitwa. Kwa hiyo viongozi wa hivi vilabu vidogo, kama mnawatumia hawa wachezaji, msichukue jukumu la kwamba sisi tumemlea huyu. Aliyemlea ni mamake mzazi, kamweka tumboni mpaka akaja akazaliwa, akamlea akiwa mchanga mpaka mtoto akakua, ukaja kumuona wewe. Sasa usichukue advantage ya kwamba wewe umemlea wakati yule mtu anazidi kutafuta maisha yake. Kwa hiyo Lameck Lawi, kuna maneno nilizungumza mwanzo kwamba namuombea mabaya, lakini kwa ubinadamu na si watu wa Simba wastaarabu, namtakia kila laheri katika maisha yake ya mpira, lakini ajifunze ili alilolifanya asilifanye tena, na sijui kama ataipata ile bahati tena, sijui, lakini mimi namtakia kila laheri na naomba ile acheze kwa kujiamini, alafu waone kati ya Coast na Simba nani mkubwa hapa katikati.
Kwamba huoni nafasi ya Lawi tena kuja kucheza Simba.
Unapomzungumzia beki kama Abdulrazak Hamza, kwa beki za Kitanzania wazawa, hauwezi kuchagua beki mwingine zaidi ya Abdulrazak Hamza. Yaani naweza nikasema tulikuwa tunaomba dua ya kupata beki mzawa ambaye ni bora, tukamuona Lameck Lawi, jicho letu likaenda kuona pale, lakini kwa vitu vilivyotokea Mungu akatudondoshea nyota ya jaa, akatudondoshea Abdulrazak Hamza miguuni kwetu, na kila mtu kaona kazi yake anaifanya. Kwa watu wa miaka kama 15, 18 nyuma wanamkumbuka beki wetu mmoja alikuwa anaitwa Victor Costa na Mpoka Nyumba, ndo Abdulrazak Hamza.
Na inawezekana Abdulrazak kuna vitu kaongezeka kwa sababu weight ya Victor Costa na Mpoka na weight ya Abdulrazak Hamza. Abdulrazak Hamza ana mwili mkubwa kuliko Victor, ila Victor alikuwa na akili nyingi na anacheza kama Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo Simba tumezalishiwa tena na Mwenyezi Mungu katuletea tena mwingine Victor Costa nyumba na Mpoka, na ni mtu ambaye yuko sawa sawa. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia Lameck Lawi ndani ya mwamba Abdulrazak Hamza, ni mtu hatari na tumeona iko na makocha wa timu ya taifa ya Tanzania wameona kwa jicho lao. Nadhani timu ya taifa ya Tanzania kaitwa yupo na ni zao ambalo litatusaidia 2027 AFCON ambayo itafanyika Tanzania na Kenya sio na wapi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo unapomzungumzia Abdulrazak Hamza, kwanza umri wake mdogo. Kwa hiyo kwenye AFCON ya 27 nadhani Watanzania tutakuwa tumepata beki bora zaidi ya mabeki wengine ambao walishawahi kupita huko nyuma. Nitamzungumzia Nadir Haroub Cannavaro.
Weka.
Yes, ni mtu ambaye akikaa pale nyuma national team unajua goli hakuna. Samuel Eto'o anamjua Phyllis, kila mtu anamjua Nadir Haroub na namheshimu na nampa saluti hata kama kastafu mpira, lakini ni beki ambaye nilikuwa namkubali. Sasa hivi kuna mwingine kaja Abdulrazak Hamza, hamna mtu yoyote atakayefanyikiwa hili. Na kesho kutwa tarehe 10 tunacheza na Wakongomani. Siwapangii walimu. Iwapo Abdulrazak Hamza atapata nafasi, basi yule wanaomtegemea wao Wakongomani Mayele hatofanya lolote na wala mwingine yoyote, kwa sababu Wakongomani nadhani mkombozi wao Fiston Mayele, na nimeona mechi ya Sudani wamehangaika, lakini baada ya kuingia hesabu kaenda kafunga goli. Kwa hiyo kwa Abdulrazak Hamza nadhani shughuli ipo, na inshallah namuombea kila laheri, asivimbe kichwa kwa sifa tunazompa. Tunampa sifa kwa sababu ya kazi anaifanya, na ajitambue kwamba yeye ni hazina ya nchi ya Tanzania katika AFCON ya 2027. Umri wake bado atazidi kuendelea kucheza, na namtakia kila laheri, beki wetu ambaye katupa kapu la pesa jalalani, Lameck Lawi.
Kwa siku za karibuni tunaona pale ndani anazima Dickson Job, anazima na Baka katikati pale, lakini ameingia Abdulrazak. Unaona anaweza kwenda kuingia katikati ya watu wawili, ama atabidi awe benchi au angalie wenzake wanavyocheza, ili akipata nafasi siku moja na yeye akatoe jasho lake kwa timu ya taifa. Unamwona akianza
Na waheshimu mabeki wote ni bora, lakini kwenye mpira kuna weight ambayo inatakiwa uwe nayo. Na mheshimu Dickson, beki ambaye namkubali sana. Huwezi kuamini ni beki ambaye namzungumzia sana hata kama yuko kwenye timu ya nyuma mwiko, lakini namheshimu, najua kazi yake anaifanya. Lakini unapokutana na watu kama DR Congo, timu ya watu ambao wameshiba, ukimweka mtu kama Dickson Job kidogo kunakuwa kuna upungufu na kuwepo. Unapompanga kama Ibrahim Bacca na Abdulrazak Hamza, juu yake anacheza mwamba mwingine namba 6 ambaye ana weight mzuri, basi Wakongomani hawezi kupata chochote. Sio kama na mdharau Dickson. Diki ni beki mzuri, beki bora, na mheshimu na namuona kazi yake anazofanya. Amebeba Tanzania katika mechi nyingi, amebeba timu yake ya nyuma mwiko kwenye mechi nyingi, na mheshimu. Lakini kwa Abdulrazak Hamza weight inambeba na akili nyingi alizokuwa nazo zinambeba. Kwa hiyo katika wale wawili nadhani kati ya Baka na Diki lazima mmoja atampisha Abdulrazak Hamza
Baka ama Dickson Job mmoja.
ama Diki. Lakini mimi kwa binafsi yangu sijui walimu nisiwapangie, kwa binafsi yangu Hamza angecheza na Baka.
Ibrahim Bacca hapa, Hamza hapa, timu ya taifa.
Yes. Jobu kwa sababu hata fullback anacheza, atacheza kwa sababu fullback sio mpaka uwe na kimo kirefu. Kwa hiyo Jobu anaweza kucheza fullback na akasaidia mpaka beki za kati akacheza vizuri. Kwa hiyo kwa beki za kati Ibrahim Bacca kwangu nakubali, Diki vile vile nakubali, lakini Hamza ni bora katikati, lazima ataingia kama walimu watampendekeza, kwa sababu kocha ina walimu wazawa na wanajua mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naitakia kila la heri Stars, lakini makocha wao wenyewe ndio wanajua, lakini Hamza kwenye timu ile kwa ninavyoona pale kati namba anapata.
Au tupange mabeki watatu katikati, yani acheze Baka, Jobu na Hamza. Mabeki watatu katikati, alafu juu tucheze na winga zetu, winga beki mbili labda Shabalala, na huku upande ukamtafuta mtu mwingine akaburuza.
Back three ya national team inawezekana ikachezwa hivyo. Ndio maana nikasemaje, unapozungumzia kati Kwa sababu hata back three yenyewe jinsi inavyochezwa kuna watu lazima watasimama kati wawili. Kwa hiyo hawa wawili anaweza akacheza Bacca na Hamza. Jobu akawa kama anakuja kuibia, kama anaenda fullback ya pembeni, baadaye anakuja anaingia kati. Kwa sababu Jobu na yeye ni mtu ambaye hata kama ni mfupi anafika juu na chini anacheza. Kwa hiyo ni beki mzuri na nampa respect zake sana. Ni beki bora sana. Nimeona mechi zake, yuko tafu na ni mtu ambaye ukija kwa kugongana anagongana, ukija kwa slow anakuja kwa slow, ukija kwa mpira wa kawaida anacheza, kwa vyovyote anacheza. Kwa hiyo ni beki ambaye anahitajika kwenye timu ya taifa, lakini Hamza na yeye kwenye timu yetu ya taifa, na ninavyowaona wa Kongo, lazima uwe na watu kama vile Abdulrazaki Hamza na Ibrahim Bacca.
Bwana huyu ni mwenyekiti wa Mpira Pesa hapa Magomeni Mikumi, Dar es Salaam mjini kabisa, ambako mbele kumenawirishwa na barabara za mwendo kasi, lakini pia na barabara za kawaida, lakini pia hili ni eneo la kibiashara ambako shughuli mbalimbali za kijamii zinaendelea kama unavyoiona Dar es Salaam ambayo imeamka na uturi uturi wa mvua za hapa na pale.